Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ahadithi zake ambazo moja katika hadithi ambayo ni mashuhur, akielezea anapodondoka mdudu katika chombo cha kinywaji, iwe maziwa au iwe chochote kile katika kinywaji, akidondoka Mtume ametuambia umdumbukize moja kwa moja yeye yote huyo mdudu, kisha umtoe umtupe. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kinywaji hicho kunakuwa kuna mazingatio makubwa, na mazingatio haya tuyaangalie ni karne ngapi zimepita au ni miaka mingapi imepita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatupa science, anatupa utafiti ambao kwamba wataalamu wameufanya wakagundua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni daktari katika madaktari. Katika kinywaji kile anasema bawa la kwanza linakuwa na maradhi, bawa la pili linaenda kuondoa maradhi yale. Na kweli walivyofanya utafiti ule, wakapima na kupima, wakagundua hakuna maradhi yoyote, hakuna bakteria yoyote anayebakia katika kile chombo chenye kinywaji. Haya yote wameyafanya kwa kupitia ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama hizo, je, palikuwa kuna kamera? Palikuwa kuna vile vipima joto? Palikuwa kuna vile vyenye kupima hali halisi ya chombo kile? La. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa sayansi ya kabla ya miaka hiyo, leo hii tumeiona. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tupambike kwa sifa za kuwa na ilmu ili tuweze kuzihudumia jamii zetu na tuweze kuzisongesha mbele na tuweze kuwa na maendeleo makubwa katika kuisaidia jamii yote iliyotuzunguka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.